Kwa sababu kitu kimoja tu mmefarakanishwa. Wewe uliyefarakanishwa na usemi wa Mungu, shetani hawezi, ameblock, haitafika. Kwa maana yake ujumbe wa Mungu hautawafikia wahusika, kwa sababu mimi nimefarakanishwa na yeye na usemi. Kwa hiyo usemi unakaa katikati ya kuielewa lugha anayoisema mtu mwingine. Uweze kuielewa lugha anayosema mtu mwingine. Na kama usemi haujafarakanishwa, chochote atakachosema Mungu kwangu itakuwa ni ndio Bwana. Ndio Bwana. Tena si ndio Bwana ya kwenye mdomo, inayotoka kwenye kilindi cha moyo. Yaani unasikia kuridhia. Kule kuridhia kwa maana yake usemi wenu, usemi wake Mungu umeungamanishwa na nafsi yako na roho yako. Kwa hiyo kuna breakthrough, kuna muunganiko ambao akisema tu nafsi inapokea, akili inapokea, fahamu inapokea, hisia zinapokea, yaani kila kitu kinapokea. Wewe unakuwa na utayari wa kufanya. Kwa hiyo unakuwa hauna maswali. Hii ndiyo shida sasa tunaiona ya kwamba usemi unapokuwa umefarakanishwa ama tumetofautiana kwenye usemi, hamtaweza kusikilizana na Mungu kwenye lugha, hamtaweza kusikilizana hata na mtu kwenye lugha, hamtaweza kusikilizana. Huyu akisema huyu hataelewa, huyu akisema huyu hataelewa, mimi nikisema Mungu hatanielewa. Kwa nini? Kwa sababu tunapishana sasa. Na yale nitakayokuwa nayasema mimi, labda niseme kwamba nasema nataka, naomba, nataka kitu fulani, yanakuwa nje ya mpangilio wa Mungu. Kwa hiyo tayari kuna mpishano hapa. Na Mungu hatanipa kwa sababu mimi nimeomba. Mungu ananipa kwa sababu iko kwenye mpangilio wake. Sasa kwa sababu tumepishana, shetani ananipeleka wrong side. Na ile wrong side ndio inayokuja kunigharimu mimi sasa. Na ndio inayogharimu kanisa leo. Ukisoma andika Mwanzo sura ya 11. Mimi sasa hili somo neema Mungu itatosha. Naona nitaliendeleza tu. Sura ya 11 mstari wa nitaanza wa kwanza. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Palikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja, lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi. Kwa hiyo hicho ndio ambacho Mungu alishuka akakifanya ili watawanyike. Hicho ndio kiboko alikitumia ili watawanyike. Na hiyo ndio Mungu huwa anatumia mara nyingi wakati ambapo, la mfano mimi sasa nimejiungamanisha na grupu, watu, kanisa, hivyo madhabahu isiyofaa. Labda akasema akaona sielewi, sisikii, kushuka yeye akawafarakanisha, akawatenganisha kupitia usemi. Kwa hiyo unataka utaki, utafukuzwa, watakuchukia ama utawachukia. Hapo kuna kitu kishafanyika tayari. Kwa hiyo sasa mtajikuta hamuelewani tena katika kila mnachokipanga, ambapo ni jana tu mlikuwa mnaelewana. Kitu hicho hicho mlikuwa mnaelewana mkikipanga. Kitu hicho hicho mlikuwa mnaelewana mkikifanya, lakini sasa hamuelewani kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Hiyo ni kitu anayetumia Mungu na ni kitu anatumia shetani. Shetani akitaka kuwatenganisha, akitaka kufanya, na anafanya hiyo ndani ya makanisa sana, anafanya hiyo ndani ya ndoa.
Anafanya hiyo kwenye jamii, anafanya kwenye familia. Yaani ni kitu ambacho kiko kwenye utendaji. Mungu anakitumia na shetani pia anakifanyia kazi. Ile inategemea Mungu anakitumia wapi na shetani anakitumia wapi. Shetani anapotaka kuzuia ama kunizuia nisielewe lugha ya Mungu, atanifarakanisha. Na akaona kwamba Esther ndio mwenye kunisogeza sana kwa Mungu, atakuja hapo katikati, piga usemi. Akipiga usemi mimi sitamuelewa tena Esther anasema nini. Na nisipomuelewa ina maana sitaendelea. Ina maana safari yake imesitishwa hapo. Kwa hiyo na kama yeye hajui na mimi sijui, tayari uadui umeshatokea hapa. Tayari kuna mtu anaumizwa hapa. Tayari kuna uharibifu sasa unatokea. Akishafanya hivi, anaanza kumtumia huyu mwingine kuendelea kuharibu. Hivi ni vitu vinafanya kazi sana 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 kufarakanisha. Sasa Mungu alishuka kwa makusudi mazima kuwazuia wasiendelee kujenga, akafarakanisha usemi wao ili wasielewane kwenye lugha. Ndio ikafika wakati sasa wanaendelea na ujenzi. Wewe lete tofali, analeta panga. Hawaelewani tena. Kwa nini? Kwa sababu usemi umetawanyishwa. Sasa nguvu nyingi ikawa inaanza kutumika. Wewe si yule neno, wewe si mafarakano yakatokea pale. Wakaanza kugombana, kugombana, wakatawanyika. Kutawanyika, lugha zikazaliwa nyingi. Kwa sababu sasa usemi umewasambaratisha. Kwa hiyo hao waliokwenda hivi wakakusanyika pamoja na usemi mmoja, wakawa na lugha yao. Na wale na wale na wale. Ndivyo lugha zilivyoendelea na kuenea duniani kwa kipindi hicho. Na hivyo ndivyo ambavyo kanisa la Kristo linapigwa na shetani. Na ndivyo unavyoona kwamba makanisa, sasa kila kanisa linalofunguliwa kuna sababu ni hii. Makanisa yanayofunguliwa kutokana na kugombana, kushindwana, sijui nini nini nini, haya usemi ulitumika kutufarakanisha. Kwa hiyo shetani anajua kabisa kwa namna nilivyowafarakanisha, wewe uliyebaki unaweza ukawa salama. Inategemea unaelewa nini, ufahamu wako ukoje, unabebaje jambo hili. Yule ambaye aliyepigwa anaondoka na kiburi cha uzima. Shetani anajua hakuna mahali anaenda. Kwa sababu yeye anajua kabisa alipokuwa na kiburi cha uzima hakuna mahali alienda, ndio ilikuwa mwisho wa safari yake. Kwa hiyo ndivyo anavyofanya kazi. Na akifanya hivyo anakuwa na target zake. Kwa hiyo usemi unakuwa umenini. Kwa hiyo usemi ulipochafuliwa lugha nyingi zikatokea. Kwa hiyo ukisoma hiyo mstari wa 9 ndio unaona anasema kwa sababu hiyo jina lake, oh, sorry, niende 8. Anasema basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Unaweza kuona kazi ya Mungu inapokufa, kuna kitu kinakuwa kinafanyika na shetani. Mnaenda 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 mnaenda, wakati mnaona kwamba sasa mnataka kwa sasa tunaanza kumea matao nini mabawa, tunaanza kuruka kwa namna hii, anakuja ngaa. Huyu anaenda vile, huyu anaenda vile, huyu anaenda vile. Kilichokuwa kinajengwa kinasitishwa hapo. Hakuna kitu kinaendelea tena. Inategemea na jinsi gani hili jambo lilikuwa limebebwa. Ndivyo anavyofanya. Na hii ndio inayofanya kwamba hata kazi ya Mungu inashindikana kwenda, maisha ya wokovu ya watu yanashindikana kukua, na kadhalika na kadhalika. Mnaanza kulaumiana, mnaanza kuchukiana, mnaanza vitu vingi vinaanza kutokea. Kwa hiyo yeye ameshawasambaratisha, mmeenda sasa kwenye njia ya tambarare. Kila mmoja ameangalia tambarare yake, huyu ameenda tambarare yake, ameenda. Wanaona wepesi na urahisi, lakini kuna kitu kiliachwa. Ukiuangalia ule mnara kwa mahesabu yake, wale watu walijenga ule mnara, kwanza mimi sijawaelewa ni watu wa sampuli gani hao. Mnara ule ulikuwa ni mkubwa na mrefu, walienda wakafika mbali. Usifikiri kwamba ni mnara ulifika hapa kwenye paa ya nyumba. Kama ni hapa kwenye paa ya nyumba isingemshtua Mungu. Ni mnara uliyeenda mbali, ulikuwa una towers, una hivi ngazi, ngazi, ngazi. Mduara wa chini peke yake ulikuwa unabeba kama mzunguko wa mita 300 na urefu wake mita 300. Wewe unaelewaje hapo? Na ni umesiribwa na lami.
Na mawe, ni watu wamebeba mawe, wakapanda wakajenga kuanzia chini mpaka hapo. Wakaja kujenga tawa ya pili imeingia ndani, urefu mita 200 kwenda juu. Wakaja wakajenga ya tatu, urefu, wanaenda hivyo, walifika mbali. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Mpaka Mungu akasema hawa watu wakiachwa hawa kweli watafika mbinguni. Sasa sielewi. Mimi sielewi kwamba aliona kwa sababu gani ile nia. Mimi nataka ujifunze kitu hapa. Ile nia moja walikuwa nayo, hawajui mbinguni kulikuwa ni mbali kiasi gani, lakini walichojua ni kimoja, sisi tunaenda huko. Hawajui, hatujui hii kazi inatupeleka mpaka wapi, lakini sisi tunashikana pamoja, sisi tunaibeba, tunakwenda. Shetani akiona hivyo anakuja. Hiyo ndio anaitwa mayaiviza. Wachawi ndio wanatumia, ni waganga wa kienyeji, ni wachawi. Nafikiri mnaelewa nikisema hivi. Nikisema habari ya mayaiviza mnaelewa. Nikija nikatupwa tu hapo, hakuna mtu atakaa. Harufu, hakuna mtu atabaki hapo. Sisi kifamilia tulitupiwa yaiviza. Tena hiyo ni kitu kimepita miaka, Bwana akaja akasema na mimi. Tushakuwa, yani tulikuwa hatuwezi kukaa pamoja. Sio kukaa tu, hatuwezi kuzungumza. Hata kama ni kitu sio cha maana, lakini hatuwezi kumaliza mazungumzo kabla hatujatawanyika. Tena kwa vibaya. Lakini siku ya alfajiri nikiwa naomba, ndio Bwana akasema na mimi. Akaniambia, saa hiyo tumeshakuwa watu wazima, ni kitu kilifanywa tangu tukiwa watoto. Hiki ndicho ambacho kimeharibu familia yetu. Na huyu ndiye aliyefanya hivi. Ndio nikawatumia wadogo zangu, ndugu zangu, tukaingia kwenye maombi. Tukabomoa, tukabomoa. Sitakueleza yaliyotokea upande huo wa pili ni yapi. Lakini tuliona sasa twaweza kukaa tukazungumza, twaweza kukaa tukapanga, twaweza kukaa tukajadili, na tukafikia mahali tukasema deal deal. Yaani mnafika ile mwisho mnafunga ule ukurasa mkiwa mmekubaliana. Lakini tulikuwa hatuna makubaliano. Kwenye ndoa inatupwa hiyo, ndio wanaita mayai. Sasa wachawi wanatumia kwa sura hiyo. Wanatumia ile ya iviza kama ile wanasema kwamba maombi ya ishara. Kwa hiyo wanatumia ya iviza kama ishara ya hicho. Lakini nguvu inayofanya kazi ni hii inayosema. Nachafua usemi. Kifika ndani ya nyumba, mtu huko mume wako na mwanamke, mwanamke akafanya hivi, akachafua usemi wenu. Mume akifika ndani ya nyumba, ametoka asubuhi, mnazungumza, mnacheka. Anakwambia nisubiri nikirudi tutakuja kuliweka vizuri. Amerudi, unamuuliza na kuangalia utafikiri anataka kukutoa roho. Sasa sisumbue nini? Sasa anabadilisha sura, unamuogopa. Ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye ndoa, kwenye familia na kila mahali. Kwa hiyo hata hivi ninavyozungumza, hama hata huko kwenye mambo ya roho, ingia kwenye maisha yako pia. Ingia kwenye familia. Ingia kwenye ndoa yako. Ingia kazini kwako. Unakuta tu kazini umeingia, ulikuwa una kibali, lakini ghafla kibali hakipo tena. Bosi alikuwa anakupenda na kuthamini, hataki tena kukuona. Kumbe kuna watu, kuna mtu mahali amesimama akachafua usemi. Chochote unachoeleza, ulikuwa ukisema na kuelewa, ukisema na kusikia. Sasa ukisema anaona kama vile wewe asiletee vitu ambavyo havieleweki hapa. Unakuta kwamba kibali kimeondoka. Sasa tembea katika haya kwa sababu tutaomba. Amen. Kwa hiyo usemi shetani alichafua, na hapa ndio tumeona walipochafua lugha wakaenda huku na kule na wakasambaa kila mahali. Cha pili, sitaki kueleza sana kwa sababu muda unagoma. Cha pili, aliharibu ama aliharibu kauli. Ameharibu kauli. Ameharibu kauli. Kauli aliyoiharibu ni kwa makusudi haya, kwa sababu kauli ndio imebeba mamlaka ya kiutendaji. Mimi naweza nikaongea maneno mengi kwenye kinywa changu, lakini kuna kauli nitakazozitoa ndizo zinazokuwa zinabeba mamlaka. Kwa mfano, naweza nikasema Nehemia, nazungumza sasa, nasema kesho asubuhi Uende pale posta ukachukue barua, utamkuta mtu anaitwa fulani fulani, ami utauliza, utamkuta huyo mtu, nimeshazungumza naye, atakukabidhi barua, utazileta hapa. Ukizileta, kama hutanikuta, ziweke ofisini. Kauli ni nini katika usemi huu ama kwenye maneno haya? Kauli ni ile barua inayokwenda kuchukuliwa, ndio imebeba mambo yote haya, kwa sababu kwenye barua hiyo ndio kulikobeba maana ya kwa nini Nehemia ametumwa posta. Sababu nimeeleweka? Ndio imebeba maana kwa nini Nehemia ametumwa posta. Ametumwa posta si akakutana na yule mtu, kuna kitu anatakiwa akichukue, kwa sababu kile kitu ndio kimebeba thamani, na yeye anaweza asijue thamani yake, lakini ndio kimebeba thamani. Mpaka saa ingine tena nikamwambia kwamba chukua bodaboda ndio ufike haraka. Sasa huyu asipoelewa kauli, aangalie 1000 aseme, sasa hivi tumeshapishana. Sasa hapa 2000, sijui kule maili moja ni shilingi ngapi hapa, 3000, 6000. Ama nampa 3000, namwambia kimbia, chukua bodaboda, kimbia. Achukua. Anaiangalia anasema si hapa nauli ni shilingi 500 jamani. Kwa nini mpaka nipande bodaboda? Hizo na nyingine zitanifaa. Sasa hiyo hana chakula nyumbani kwake. Sasa hiyo sio kwa na mambo gani anataka kufanya. Alikuwa hana hela, anaona kwamba hii itanifaa. Uachana na mambo ya kwamba anaiba, hiyo weka pembeni, tuko kwenye kauli. Kwa hiyo akasema hapa nitatumia 1000 tu, hiyo 4000 nitaenda, 1000 nitaenda na nitarudi. Kwa hiyo ataondoka, atapanda basi. Anapanda basi, basi litampeleka mpaka Loliondo. Loliondo litashusha watu, litakaa lipakie. Likishapakia ndio lirudi lije hivi. Kwa mfano niseme ni pale Njueni, kwa sababu posta siko Tumbi, tuseme posta iko pale Njueni. Kwa hiyo sasa ndio aje akafike pale Njueni. By the time anafika pale Njueni, yule mtu ameondoka. Sasa ile barua anafika pale anasema nimetumwa na naomba kumuona mtu fulani na fulani. Wewe nani? Mimi fulani. Unatokea wapi wewe? Anasema alikuwa hapa tena, alikuwa anakusubiri maana alikuwa na taarifa kwamba unakuja, lakini ameondoka. Alikuwa na mahali anawahi. Sasa huyu hakuelewa kauli yangu, umuhimu wa ile barua, kwa nini nilimpa hela nikamwambia apande bodaboda. Sasa pale pamebeba ule uharaka ambao ulikuwa unahitajika ile barua iweze kunifikia mimi haraka. Na ukute sasa mimi barua ile ni ya muhimu, na mimi nilikuwa nimebakiza masaa ama dakika kadhaa niweze kusafiri, tuseme nimebakiza saa moja nisafiri, na barua hiyo ni ya muhimu huko ninakokwenda. Kilichokuwa kimeharibiwa hapo katikati kimeharibu ishu yote ambayo Nehemia alikuwa haijui, kwa sababu ya kosa moja tu ambalo alifanya. Kauli hakuielewa, kauli iliharibiwa. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nasema, yeye akabeba ya kwake ndani. Hivyo ndivyo pale ambapo wanasemaga unapopewa agizo, timiza agizo. Maana huelewi ni kwa nini umepewa hilo agizo. Mungu anaposema fanya hivi, ama sijui ni mume wako, sijui ni kiongozi wako, sijui akisema fanya hivi, hujui ni kwa nini. Heshimu kauli. Lakini kauli inapokuwa imeharibiwa na shetani, ana kitu amelenga. Yeye anapoharibu kauli, amelenga kuharibu mwisho wa kauli hiyo iliyotolewa. Kwa hiyo anapokuwa ameharibu kauli ya barua ikafuatwa na Nehemia, hakuwa anaharibu hilo, alikuwa anaharibu mahali barua ile ilikuwa inaenda, kwa sababu kule ilikokuwa inaenda ndio ilikuwa imebeba faida. Kwa hiyo najikuta mimi labda nimeenda na sikubeba ile barua. Kwa hiyo kile kilikuwa kifanyike na hiyo barua labda ilikuwa ina kazi nyingine kwa ajili ya na kwa basi tena kitu chote kinakuwa kimeharibika. Kitu ambacho kilitakiwa kifanyike, wewe ukasema nitafanya kwa wakati wangu, basi kile kitu kinaharibika. Lakini kinapoharibika utadaiwa. Utadaiwa. Mungu hanaga masiara hapa. Hizo ndio principles za Mungu ambazo sisi watu tuliookoka hatuzijui. Na hizo ndizo ambazo shetani huwa anazitumia kama mitego kututega.
Ndizo anazozitumia kutuondoa na kutuweka mahali. Ndizo anazozitumia kutufanya tuishi maisha ya kunung'unika na kulia na kuteseka. Mahali anapopagusa shetani sisi hatupajui. Na kwa sababu ya kutokupajua hatuelewi. Na kwa sababu ya kutokuelewa tunafikia mahali kila kitu kinakwama. Tunajikuta hatuwezi kwenda, na hata kama ni kwenda tayari nakuta kuna miiba mingi inatembea na wewe na kukudunga na kusumbua maisha na mambo mengine, ama vitu vinaharibika, kama ni vya kwenye utumishi, ni vya kwenye kazi, kwa sababu kauli ndiyo hubeba mamlaka ya utendaji. Lakini pia kauli ndiyo hubeba msimamo wa mtu, ndio hubeba msimamo wa mtu juu ya kitu anachokisema. Kauli ndiyo hubeba msimamo wa mtu juu ya kitu anachokisema. Manake nini? Manake alichokisema ndicho alichokidhamiria ndani ya moyo. Mungu anaposema alidhamiria. Hayo aliyosema kwenye Biblia alidhamiria, sio kwamba aliamka usingizini akasema tu ajue anasema nini, akayaagiza akiwa ajue anaagiza nini. Alikuwa anajua anaagiza nini, kwa sababu ndiyo aliyoyadhamiria kutoka kwenye kibao cha moyo wake. So haijalishi kwamba mimi namuelewa ama simuelewi, sitamuelewa kwa sababu usemi umeharibiwa. Ndio maana nasema hakutakuwa na cha kujitetea, kwa sababu anajua ya kwamba alishaniunganisha na yeye kwa njia ya usemi nilipompokea ili niweze kumuelewa. Mtu ambaye hajaokoka akishindwa kumuelewa Mungu ni haki yake, maana lugha anayozungumza Mungu haiwezi kuielewa, maana yuko kwenye ufalme mwingine. Lakini immediately nilipoingizwa kwenye ufalme wa Mungu, niliunganishwa na usemi wa kiufalme ili niweze kuelewa na kutambua Mungu anapenda nini, anataka nini. Na sasa hapo ndipo palipobeba ule msimamo wa Mungu. Msimamo wa Mungu, ama niseme msimamo wa mtu kama ni mtu. Mimi nikisema nataka hiki, ndio msimamo wangu umetoka ndani ya kibao cha moyo wangu. Nasema mimi nimeamua sasa, nimeokoka. Huo ndio msimamo wangu watoka ndani yangu. Iweje leo umefanya msimamo kwamba unaokoka, alafu mtu mwingine anakuja kukuyumbisha, kukuondoa kwenye msimamo? Unabaki na kauli ya kwenye kinywa kwamba umeokoka, lakini wewe mwenyewe hauko hapo. Kwa nini? Kauli imeharibiwa. Mimi niliongozwa sala ya toba kwa kutamka kwa kinywa changu. Ile ni kauli nilitoa, nikakiri mbele za Mungu, nikamwahidi Mungu. Kwa nini mtu mwingine aje akaniondoe hapa? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa kwenye kanisa? Mtu mwingine anakujaje kuja kuanza kunieleza ABCD and XYZ mabaraka cha. Wakati nililisikia neno nikafanya maamuzi. Nilikuwa mpagani nikasema no. Nilikuwa sina dini gani nikasema no. Hii ndio mimi nimeona inanifaa. Nikafanya maamuzi. Nikatoa kauli yangu, statement. Kauli ni statement. Nikatoa kauli yangu. Kinachomfunga mtu kumpeleka gerezani pale mahakamani ni kauli iliyosimamiwa na sheria. Sasa mimi ninapotoa maamuzi ya kumpokea Yesu, nikakiri kwa kinywa changu, ni kauli nimetoa inayosimamiwa na sheria. Sheria ya Mungu. Sheria ambaye aliiachilia ili kila muamini asipotee. Sasa mimi nimetoa statement yangu mbele zake kwamba kuanzia leo mimi ninakuamini wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiyo Bwana wangu, sitaondoka mikononi mwako, tembea na mimi, ishi na mimi. Sasa hayo sio unaosema kwenye wokovu, lakini nazungumza maana ya ile statement ya kupokea Yesu. Nitakaa na wewe, nitaishi na wewe. Alafu kesho kutwa anakuja mtu mwingine from nowhere, anakuletea mabaraka yake, alafu naanza hivi ni kweli, hivi inawezekana, hivi ile kauli uliyotoa mwanzo ilienda wapi? Ilienda wapi? Mimi nilisikia nikisema kwamba Watu wote mkisema tunaenda hivi, lakini na kauli mimi nilitoa kwa Mungu wangu. Hiyo kauli nitasimama nayo hata kama nitabaki peke yangu. Hatupimi vitu kwa wingi wa watu, tunapima vitu kwa kauli itokanayo na sheria ya Mungu. Kitu gani nilisikia nikaamini kwamba hii ni sheria ya Mungu, nikakubali kuisimamia? Alafu ni kitu gani leo ninasimama inanishinda kuelewa kwamba hii tena sio sheria ya Mungu? Hayo si maisha. Ni mtu ambaye kauli yake imeghafilishwa na shetani. Ili aweze kunikokota na kuniendesha, ataghafilisha kauli yangu kwanza. Hiyo ndio cha kwanza. Kile nilichokikiri atahakikisha sikitendei kazi, na akiniondoa kwenye hivi anaweza kunipeleka nakotaka, kwa sababu ulinzi wa ufalme, kuongozwa na Roho Mtakatifu, maisha yangu kuwepo salama mbele za Mungu ni kauli yangu niliyoitoa, ni kauli yangu. Ndio maana kama sijatoa kauli ya kumkiri Kristo, kuna eneo la ulinzi siwezi kuupata. Sasa nina shetani anapoondoa hiyo sasa, yale ambayo niliyapokea kwa sababu ya kauli niliyotoa, huachana na mimi. Shetani sio mjinga, ni mjanja. Anatuchezea kama anavyofanya njugu hivi, akitoa maganda. Anajua kabisa akiweza kukuondoa kwenye kauli yako amekupata, na akikupata hapa anajua huna jamani, yeye anajua huna mahali unaenda. Anajua Helena hapa hawezi enda mahali. Akitaka kwenda mahali lazima ile kauli irudi. Sasa anaponipeleka mbali, ananipeleka mbali kiasi ambacho hata kurudia hii kauli inakuwa ni shida. Mimi nasemaga siku zote na nawafundisha na darasani nasema ni rahisi kumuongoza sala ya toba mtu ambaye ni mpagani na mtu ambaye hajaokoka kuliko kumrejesha mtu ambaye alishaokoka akapindua kauli. Shetani huweka moyo wa jiwe ndani ya mtu huyu, anaweka moyo wa jiwe. Ni ngumu, ni ngumu. Tunatembea tukijifariji nje ya kauli, tunatembea tukijifariji nje ya sheria ya Mungu, na mwisho wa kuishi tunapotea. Ile kauli nilitoa mimi mwanzo, hiyo ndio ulinzi wangu, hiyo ndio inayonipeleka mimi, inatangaza hatima yangu, ndio inanitaka mimi nishikilie. Anaposema uwe mwaminifu hadi kufa, uwe mwaminifu wa kitu gani? Wa kauli yako. Siku ulipoki uwe mwaminifu. Ni kweli tumepita katika makosa mengi, lakini siku hadi siku Bwana anatupa neema yake ya kusogea mbele. Hakikisha usirudi nyuma. Nuru anapoanza kuionyesha na kuyafunua kwako, usirudi nyuma kwenye giza. Kuiacha kauli ni kutumbukia kwenye giza ulilotoka huko. Kuiacha kauli ni kutumbukia kwenye shimo ambalo alikutoa huko Bwana. Kuiacha kauli ni kuyarudia matapishi ambayo wakati fulani ulisikia yananuka, ukakimbia hapo, ukasema fagieni, fagieni, toeni tena mudeki na masabuni mkaweka hivi, harufu ya matapishi usisikie. Lakini leo kwa kauli tu kuondolewa, warudi kwenye matapishi yao na unakaa hapo. Si niliwaambia jana kwamba utakalia mavi lakini utasikia harufu na utajua kwamba umekalia mavi. Nilikaa chooni nikawaambia kabisa, na choo kime kama vile watu wamepaka uchafu mavi, wakapaka pale, wakapaka, wakapaka, lakini nilikaa nikaegemea hapo, naona haya ni mavi, lakini mimi naegemea, nayaona ila sielewi. Ni hatari, ni hatari, ni hatari, tena ni hatari kubwa katika maisha yetu. Kwa hiyo kauli ndiyo ambayo Inabeba msimamo juu ya kile anachokisema mtu, kuthibitisha hicho ndicho kiko ndani ya moyo. Nilisema nikasema ya kwamba Mungu hahukumu dhambi, anahukumu moyo. Na Mungu hurehemu ama hutoa haki kwa moyo ulio mkunjufu, ulionyooka, unaoshuka na kunyenyekea, sio kwa ile toba niliyoifanya. Ninapofanya toba, yeye asikilize yale maneno kwanza. Cha kwanza ndipo aweze kusikiliza, anatembea kwenye moyo.